Wa zamani wa Afrika Kusini na mpinzani mkubwa wa siasa za kibaguzi Desmond Tutu amelazwa katika hospitali moja ya Cape Town kwa ajili ya vipimo kadhaa, ofisi yake imesema. Tutu ambaye mwezi ujao atatimiza miaka 87 alitibiwa kwa tezi dume miaka kadhaa iliyopita na kwa miaka mingi amekuwa haonekani sana hadharani. Maafisa hata hivyo wanasema hayuko katika hali yoyote ya hatari kiafya. Maafisa wa usalama katika maeneo ya Kikurdi yanayojitawala nchini Iraq wameanza kupiga kura leo, siku mbili kabla ya uchaguzi wa ubunge. Chama cha Demokrasia cha Kikurdi KDP na muungano wa uzalendo wa watu wa Kurdistan PUK vinatarajiwa kuendeleza utawala wao wa kugawana madaraka wa miongo mitatu, vyama vya upinzani vikiwa havina madaraka. Ndege ya abiria iliyobeba watu 47 imeanguka Ijumaa asubuhi ikitokea kisiwa cha Micronesia katika bahari ya Pasifiki ya Magharibi. Wasimamizi wa shirika la ndege la Air Niugini wamesema kwamba kila mtu ameokolewa akiwa salama. Ajali hiyo ilitokea baada ya rubani kupoteza njia ya ndege aliyokuwa anatumia katika uwanja wa ndege kwenye kisiwa cha Chuuk. Waziri wa masuala ya jamii wa Myanmar Myat Aye amesema kwamba serikali inafanya kila iwezalo kuwarejesha nyumbani kwao zaidi ya wakimbizi wa Rohingya 70,000. Matamshi yake yanajiri siku moja baada ya waziri mkuu wa Bangladesh kuikosoa Myanmar kwa mwendo wa kujikokota kuwarejesha nyumbani watu wake. Warohingya walitorokea Bangladesh baada ya kile serikali ya Marekani ilitaja kama mashambulizi ya kuwalenga kutoka kwa wanajeshi wa Myanmar.